It's a beautiful day. Leo niko na moja kati ya watangazaji wa muda mrefu na mpaka sasa na miaka 12 kwenye gemu ya utangazaji, lakini wengi tumezoea kumsikia usiku, yani mafans wake wengi kama vile wana zaidi ya miaka 18 hivi. Anaitwa Diva the Bawse. Mambo?
Mambo safi, how are you?
I'm good. How about you?
I'm very, very good.
Tumeshia kukuona kwenye mitandao, tumemisi sauti yako, tunaisikia kwenye podcast tu.
Yeah, podcast is the way to go. But I want people to know kwamba sijaacha radio. I'll be back.
You'll be back.
I'll be back very soon, lakini siwezi kusema wapi au vipi. Yani sitaki sana kuzungumzia part hiyo, but I just want people to know that I'll be back. Lakini at the meantime, I'm always at home working on my podcast and nimepata a very good contract with watu wale wa Marekani, NKFM for podcasts and Spotify, wapi huko kote wananipata digital world, na nilikuonyesha hata zile results zake wanaangalia. Leo nilikuwa naangalia email yangu, Boomplay wamenitumia kwamba I should just go check on my balance. So I was like, oh my God, this is good and all that. Yeah, so podcast worldwide, people are doing podcast. Now I've been doing it for a while, a long, long time ago, but right now I put more energy into it because pia I'm making money, extra money out of it pia, lakini najiandaa with my YouTube account na ile Diva the Bawse TV. I need to be like Oprah, having your own thingy. So it's just the foundation ambayo you need to just focus on it more, because podcast is more like online radio. Because imagine I'm not on the radio and I'm trending. Do you understand? So the podcast to me is, man, I love it. I'm free and I get the chance to talk and I just love it.
I wanna know lifestyle ya Diva sasa hivi. Ulizoea asubuhi ukiamka unawasiliana na producer wako, tunafanyaje kipindi usiku na nini na nini. Ratiba yako kwa sasa hivi iko vipi ukiamka asubuhi mpaka kuimaliza siku?
Ratiba yangu iko vile vile, naamka asubuhi nawasiliana na producer wangu. So leo kwenye podcast tunarekodi nini? If it's about the sex talk or sex educational interviews, whatever, tuna vitu tunapanga for digital world. Kwa after that nitahakikisha anatakiwa kuniletea chakula, kaleta chakula kwa I don't cook, I don't clean. So I make sure napata my lunch, yani napanga everything kwamba the day it's gonna go like that. Lakini pia mimi nina biashara muda mrefu nafanya ile ya Shop at Diva. So mtu aweza kuichukulia labda kawaida upoa, lakini it gives me money. So I need to make sure nashika laptop yangu. I have like home office kule nyumbani kwangu umeshapaona. Naweza baadaye tukashoot. I have like home office, kwa nakaa kwenye laptop yangu, naandika whatever I want for people to order. Watu wanalipa through PayPal, malipo mengine ya bank au ya Tigo Pesa or something. Na kisha watu vitu vyao wameorder wanavipata on time na hela yangu mimi inaingia. Kwa I'm doing online business and I'm doing online, wanaita online media as well.
Do you miss radio life?
For now, no.
Why?
Weird, but I don't know, no.
Maana hakukuwa na utamu na ukufanya wewe miss radio. Hakukuwa na ile ladha fulani labda Diva ukikaa mwenyewe home na miss kwamba I wish ningekuwa kwenye radio saa hii.
No. Kulikuwa na kila ninachostahili kukifanya, but I needed time off pia. Kuna vitu some nyingi. I don't know. Mimi mwenyewe naona kawaida. Truthfully, when it comes to life, naona kawaida. I believe in, yani, life is the way it is. Whatever happens, there's a reason for that. Kwa sababu pia nishakaaga sana home. Kaa kuna kipindi I'm like, I wanna switch off and all that. But right now nikisema, kwa sababu hata podcast ni radio, ni kwamba Watanzania wengi hawai understand. Lakini if you ask me vipi kwa mwezi huu wote, nilisema mwezi huu wote I need time off. Mwezi unaofuata I'ma have interviews, I'ma have media tour. Sema sasa tayari niko booked for interviews nyingi na watu na watu wangu. I'm like, okay, sawa. So what do you guys want me to talk about? Don't want to talk about radio au maswali mengine, just tuongee mambo mengine kwanza ili huu mwezi uishe kwanza. Nirudi kwenye hali yangu ya kawaida. But I miss my fans and I love them because they're always with me on the social media. Kama mwezi huu nimepata watu kama 50,000 wamenifollow.
Instagram, hata ukiangalia kwenye account zangu za Twitter, like people yani wanajaa mle. Hata ukiona nikipost, the comments ziko nyingi. So I was like, oh, I mean, I miss them too, but I just need at least huu mwezi uishe and we see way forward. Lakini if someone wants to hear my voice, kuna podcast kwenye link kwenye bio yangu, nasikiliza. Wewe mwenyewe pia umesikiliza show zangu. Tell me about it. Ulizipenda?
Nimezipenda, najua nafahamu kwamba nazipenda.
Umependa zile sex education, eh?
Yes, nzuri sana. Unajua vijana siku hizi tunakosa muda, wengine sisi tumezaliwa mijini mbana, haupati time hata ya kupata ile elimu, lakini kupitia podcast zako pia kuna vitu vili vitatu ambavyo tunajifunza pia.
So nimefanya podcast season 1, bado 3 episodes ambazo sasa I'm breaking the barriers with the love story. I'm gonna go with the love story. Let's be real. When it comes to love shows, man, I'm the real deal. Because nilianzisha hizi vitu. So I was like, nishafanya hii and I think we should go with the stories ambazo watu wananipigia. Alafu tuone how we go with it. Lakini nikisema ni sitafanya kazi kwenye radio tena, that's a lie. Because I wanted this month ku refresh. Yeah, because mi mwenyewe kuna situation nilikuwa napitia. Unajua mi na emotional issues, eh? So sometimes I'm like, I think well, let me just take time off alafu nifanye something else. So it's not for a bad reason, but mental issues are real. Mental health is needed. One of it, saa nyingine to just, yani namaanisha kwamba akili saa nyingine inachoka. You need to do something else. Alafu baadaye, ndio maana hisi watu wanaambiaga chukua likizo. Nahisi like you should have a break, labda chukua likizo. Lakini if I go there say kwa sasa hivi, if ukiniambia sasa hivi amka nenda kafanye kwenye hata interviews kwenye radio yoyote tu, nitasema hapana. Nitasema no. Yeah, mpaka mwezi uishe wote. But if people think I'm not going to go back on radio, no.
Lifestyle ya Diva sasa hivi iko vipi sasa? Tukizungumzia sasa kwenye maisha sasa pamoja kwenye podcast. Unajua kwa upande wa Tanzania kidogo najua kwenye podcast zako unazungumzia vitu fulani viko deep sana tofauti na vile ambavyo ungevizungumza on air. Sawa, hasa masuala ya sex education. Kuna sometimes labda kuna limitation unashindwa kufunguka zaidi kutokana na system ya Tanzania jinsi ilivyo.
Kwenye podcast nafunguka sana. Niko free. Kuna Watanzania wanaishi huko nje nje wengi hata hapa kuna wabongo wanajua kuhusu podcast. Come on, it's not 100% wabongo wengi Waswahili. My target audience, hata vitu tunavyoandika Kiingereza kidogo Kiswahili, they know about podcast. A lot of people wanatumia hizi Audiomack, sijui vitu gani. So wanapata zile kwamba kule I'm more open. I can talk about sex openly. Because sex education, I believe, is just education ambayo we should be given the society, especially teenagers. They really need sex education. Ili wajue wana stand wapi, wanakuwa safe wapi. So needs, yani just like the same lovely Diva is the same Diva ambaye yupo kwenye zile podcast. But hata navyoongea for these teenagers, kuna magonjwa and kuna vitu nafanya kwenye sex, you should be more careful while dealing with it. Kwa sababu ya kuhakikisha afya yako inakaa salama. So I'm more careful there, but I'm more free to talk about anything that I want. Because pia I believe in when it comes to sex, yeah, man, who doesn't love sex? Like, people love sex. Lakini pia you should be careful with the type of sex that you're doing. Kwamba kutumia kinga, nini, what to avoid. Yeah.
Ule msemo wa mganga hajigangi kwa Diva naona kama vile watu wanaona kama vile una mantiki sasa, kwa sababu Diva anaonekana ni bingwa sana masuala ya mahusiano, anaweza kukushauri kuhusiana na mahusiano, lakini watu wanaona kama mbona Diva mwenyewe mahusiano yake kama vile anamtesa, yani kama vile hatufahamu. Mtu akishindwa kuwa open kwenye mahusiano yake, na tukiangalia background ya sehemu ambayo labda ulikuwa na watu kwenye mahusiano ambao wanajulikana, ambao wamefahamika pia kwenye jamii, kwa nini Diva hakudumu kwa muda mrefu? Au ile system au msemo unaosema kwamba mganga hajigangi unaweza ukawa kweli?
Ya kwanza nikuvalie na miwani nikupigia hilo jibu kwanza. Wewe sijakwambia I have a boyfriend.
You told me.
Na most of the times when you call me nakwambia naongea na nani?
Shemeji.
Yuko wapi?
Sijamkuta hapa, yuko wewe uliniambia kwamba ni mzungu.
Hayupo Tanzania lakini huwa anakuja. Hata ungeenda kuuliza wale walinzi pale. They know the person who is always like coming here.
Ni kwamba watu walizoea to see Diva in a relationship way ya kuweka mahusiano wazi, and for a year right now no one knows who is my boyfriend. Kwa sababu pia nataka kukua in both ways. Nataka kukua kimaisha, nataka kukua kimahusiano na kiakili, kwamba you know what, I think I should just focus more on a private relationship na kuwa na amani. If mtu ajui who you're hanging out with, hawezi kuruin. But once they know the person, inakuwa ni tatizo sana. We are not safe with the social media right now. Kila mtu anachukiza, kila mtu ana mambo yake. So me being there and exposing my love life right now with the person that I'm with, I'm putting myself in a huge danger. You know what I'm saying? So I was like, ah, no, I need to have privacy. Lakini mi mapenzi hayanitesi. Ni the same way kama mtu alikwambia mi na stress, do I look stressed?
No.
Umekuja mwenyewe umenikuta mchangamfu, no, I was actually doing makeup. Mpaka naambia mlinzi hapo, mnampigia simu pale, mruhusu mtu kachelewa, ngoja nimfungulie mwenyewe, kuna remote hapo, nafungua tu mtu anaingia. So I was like, ah, kumbe ndo hivyo mnavyonifikiria mtaani.
I want to know how do you manage hii long distance relationship ambayo ina wengi wanaishindwa kui maintain.
Nimekaa naye muda mrefu sana. Nakumbuka tulianza wakati sijaanza hata kazi, nilikuwa ni muda mrefu, lakini we've been having on and off for a very long time. Leo tupo, kesho hatupo, kwa sababu pia anakuwa anasafiri. So we decided to have open relationship. Open relationship is whereby mi na wewe tupo, lakini kila mtu ana mambo yake. Hiyo ndo open relationship. So we've been in this open relationship for a while. Kuna kipindi hata baadhi ya watu nilikuwa nikiwa date, alikuwa ananiambia nasikia nani umemdate sijui nani, naambia uongo baby, attention sweetheart, wasikize watu wa mitandao. I'm like baby no, no, not really, hamna hizo vitu. So kwa sababu pia niko kwenye entertainment industry, akawa naamini tu labda wana muziki tu anataka nini. But na tukio kama binadamu hapo, hata mtaani watu wa matukio yao.
Kumbe kwa umepiga matukio.
I've been with some few people and yeye baadaye nikaja nikamwambia mwaka huu bwana, sikia nikwambie, we should just like, you know what babe, I'm sorry, but if our relationship tukiamua tuendelee kuiweka exclusive, itakuwa exclusive. If wewe as my boyfriend ukitaka relationship yetu yani hivi kufatana fatana mara like open relationship, ama put in open relationship, kwa sababu tulishakuwa kwenye open relationship, tukawa kwenye relationship, tuka break up. Tulivyo break up ndo that the moment I started dating Harry Muziki. Yeah, and then he knew by the way about that. So tulivyorudiana with the guy, nikakaa kaa, ndo nyinyi hamjasikia tena story. Boom, ndio lile boom la Instagram. Do you understand? So this time the guy was just, you know, lakini sasa hivi tuko kwenye serious relationship. As a matter of fact, nataka ndio mwanaume anioe, kusema nataka niwe na mtoto mzungu ujue. Yeah, nataka niwe na mtoto mzungu, yani nataka mimi nataka rangi. I think tuende tu straight to the point. Mimi nataka rangi kwa sababu mwenyewe ukiniona maisha yangu, mi sipendi maisha yale ya kawaida kawaida.
Ile changamoto ambayo ulikuwa nayo, sorry for asking this, changamoto ambayo ulikuwa nayo ya kiafya umesha fix labda, maana mpaka umesema kwamba unataka rangi, it means kwamba pengine ushapata suluhu ya tatizo ambalo lilikuwa linakusumbua.
Tatizo ile ni hela babu. Ile hela, na kwa sababu ile uko kule ni rahisi, inakuwa sio charges nyingi compared na hapa Tanzania vifaa hakuna, so you have to travel. Lakini pia nimetumia dawa nyingi and I think I'm in a very good state sasa hivi ambayo I can proudly say, jamani, nitapata mtoto, nataka rangi, eh?
Unataka rangi Diva.
Nataka rangi, mtoto wa kizungu. Sasa mimi sitaki maisha ambayo nazaa kwa kuwa kuna pressure ya watu. Like you have a baby just because people want you to have a baby. Hivi vitu vya kujipanga. Mtoto sio kitu cha kukurupuka. Mimi nimeona watu wana watoto wana stress babu. Mimi nakukulaga bata naenda si Golden Tulip si wapi. Watu wananimind. Yaani huyu kwa sababu mtu mpaka ananiambia kabisa, yani wewe una mtoto una majukumu, ndio maana you can have, utaona chumba changu cha viatu na mabegi. Mtu anakuhukumu hadi chumba cha viatu na mabegi na nguo. I was like, what the hell is this? Sijakutuma mimi uwe kuwa na mtoto. That's your own life, ulitaka kuwahi kuwa na mtoto. So let me live my life and do you. So I think kuwa na mtoto inabidi ujipange kweli, like you need to have, I say, ninavyoona tu watoto stress. Kwenye hizi apartment kuna watoto huko juu wanaruka, yani saa nyingine mimi I'm like okay, Yani naona kabisa mama mtu anakuwa na stress, watoto wake wako kwa hivyo. Sasa I'm like, okay, kwa mimi nikiwa na mtoto inabidi sasa ndio niwe 24/7, yani I'm watching at the baby. Lakini when the time is right, I think I'm at have time nikuwe nimetulia sasa kuwa mama wa nyumbani. Lakini kwa sasa hivi
Bado kidogo.
waniache kidogo kama mwaka hivi.
Kwa experience yako ambayo uko nayo sasa hivi, umedate na Tanzania, Watanzania date nao, sasa hivi upo kwenye rangi nyingine pia, mataifa mengine, upo kimataifa zaidi. Experience yako ambayo umeipata, the way ambavyo watu wa Europe wana treat wanawake zao, ina tofauti gani na the way ambavyo sisi hapa sasa wa nyumbani tuna treat wapenzi wetu?
Kwa kweli, wawazi ndio hiyo ukweli na uwazi, I think is the same thing, eh? Straight to the point, yani wale wako ni watu ambao ni wa moja kwa moja, hamna uongo uongo, either it's a black or white. Na mimi mwenyewe I'm like that, I'm either a black or a white, yani sema ni nyeusi nyeupe, hakuna kuzungushana. But ni watu ambao ni control freak wale, wanapenda sana kumcontrol mwanamke, kwa sababu kuwa tu kwenye media anaona ushaelewa. Yani kuna vitu anaweza kukwambia saa nyingine, unajiuliza huu vipi? Anaweza atakwambia ukae tu, once you're just home I provide everything for you. Asa me, I'm not a person ambaye can stay home and you provide everything for me. I want to work. I want to work, I want to do my shit. And let's just be together. So wana wivu lakini ni most caring. Ukimwambia labda I'm not in the mood to talk, I'm sorry, anakwambia I got you babe. Once you're ready we can talk. Tanzania mimi napendaga kuwa na break. Hata urafiki nakwambia sikia, nakwambia mimi hebu kwanza tu nipe space. Sasa kibongo bongo mwanaume nipe space akumind. Like, yani wewe una mtu tu nini, kumbe saa nyingine you just want to breathe. Like okay guys, I'm all alone, I want to do my shit. So yeah, I understand like it's okay, I'm gonna give you the space, when you're ready we can talk. Na ukiangalia simu yangu mimi ni masaa 24 naweza ukaikuta iko busy. Naongea naye muda mwingi kwenye simu, video call sijui nini. Wewe ulivyokuwa unakuja almost 2 hours, simu iko busy, naongea naye. Lakini wanaelewa sana situations za kutake a break, kutake a space. Wana value mwanamke. Hawamchukulii mwanamke poa. I've been in a place whereby relationship will end. At some point at first I was like, you know what, this relationship isn't that. Baadaye nikaona saa afadhali hata yule mwanaume kaamua kufanya mambo yake, cause nimepata back. Yani sababu hata mtu nilipokuwa naye nilikuwa tu na hizo misunderstanding na mwanaume wangu. Nikaona nijipumzishe. Ushaelewa?
Kumbe kwa kituo bana.
Ilikuwa kituo le mkaka ni pilot akanajiona yuko peke yake, kumbe mimi nina boyfriend wangu. Hapo tuna misunderstanding. So when the boyfriend akawa amerudi on track na yeye mwenyewe akazingua zingua, I was like, hey, amen, hallelujah. Yeah, so nikawa napata kila ninachokitaka. So I'm very happy. Na nafikiri hata ukiangalia social media yangu huwa naandika kama isingekuwa wewe sijui ningeishije. Whenever I write about kama isingekuwa wewe sijui ningeishije, it's all about that guy. He's a special creature. I love my babe a lot.
Diva, inaonekana msemo wa no money no love kwako unaweza nikaureflect zaidi. Kwanza ulituambia wewe ili uolewe unataka mahari ya milioni 500, huwezi kupika, huwezi kufua, huwezi kufanya chochote, unaishi maisha fulani ya Kardashian family hivi, sielewa. Ni kweli wewe no money no love?
Kwanza ulipofika kwangu naishi maisha gani?
Ni lawyer by the way, maisha mazuri.
Maisha mazuri. Kwa hiyo mimi yani kwa nini nipate shida? Uzaliwe upate shida, ukuwe mkubwa upate shida. Mimi kuna wale wanasemaga love wale au team shida. Unajua team shida. I'm team shida. Sitaki shida kwenye maisha yangu kabisa. I wanna live my life yani completely, yani full. Nikishindwa kabisa maisha mimi leo, naomba niwaambie watu. Kuna mtu nitampigia simu, nitamwambia maisha na, kuna kitu nataka na nitapewa. Kuna kitu nataka na nitapewa. Alafu sijatokea kwenye familia. I think people need to understand. Mimi sijatokea kwenye familia ya kawaida. Kwa hiyo saa nyingine nikiwa vitu vinanizonga, I go back home and I get whatever I want. From food nini, napata kila kitu ninachokitaka. Nikiwa sawa narudi nyumbani kwangu natulia. Lakini kuna watu wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi naomba nimshukuru bosi wangu Joseph Kusaga. He is my daddy.
Yeye ndo aliniweka nilipokuwa and alinipa platform. Amekuwa anabeba mambo yangu yote kwenye maisha yote, almost yote. Wakati naanza Diva Giving for Charity, yeye na mkewe ndo alinichangia pesa, ndo nikaanzisha Diva Giving for Charity. Ni charity ilinipa challenges nyingi, because sometimes people think kama una enjoy ile au unapata sana hela, lakini wewe mwenyewe unajua watu wanatoa ahadi hawatoi. Kwa mimi nilikuwa naingia kwenye mfuko wangu, naingia kwenye mfuko wangu wa biashara zangu na mambo yangu mengine, ndo nafanya ile charity. Hapa kati nimefanya charity tatu kusaidia watoto yatima. Sijaenda na kamera, sijaenda na nini. Nikasema sasa hivi nitafanya kimya kimya. Lakini kwenye maisha yangu mtu wa kumshukuru ni boss wangu Joseph Kusaga. He is my daddy. I love him a lot. I love his family. They are lovely, humble, hawana majivuno, hawana majigambo. Amekuwa hanijudge in anything. Ndio maana saa nyingine watu wakiongeaga mimi nawaangalia. Wanaweza huko wakaongea, wewe ananiambia Diva, wewe ni mtoto wangu. Baba mtupi mtoto. Na sio kwamba yani wewe unakosea, watu wengine pia wanakosea. Ni kwamba kuna watu hao wakikosea wanaona kama wao ndo, yani kuna watu wanatafuta sehemu, ushaelewa eh? Yeah, so he's always there to support me. Shule ananiambia soma, majibu yangu ya chuo akitoka ananiambia nimefaulu pata A. Nikiwa na matatizo na boyfriend wangu naambia nime boyfriend ananisumbua. Namueleza kila kitu. Saa nyingine na wazazi anasema okay, asingekuwepo pia sijui ningekuwa na nani. Kwa sababu unajua una baba, alafu una baba sasa kama Joseph Kusaga. Mimi at first I thought baba anakuzaa, ndio baba akakuzaa. Lakini ame play role ya ubaba kwa miaka yote ambayo nilikuwa niko namuita baba. Na mpaka sasa hivi namuita baba. Hivi ninavyokuambia hapa, nikiona sina hela naingia kwenye simu yangu. Nalalamika sina hela, my daddy help me. Na ananisaidia, sema sawa, what do you want? Are you okay? Anakujali na ametreat wengi fairly. Ametreat the same fairly. So ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Na mpaka leo hii if I want anything namwambia. So naomba nichukue nafasi pia kumshukuru. Kuna siku nifanya interview na wale ICU, nikamwambia my dad aliumwa ghafla and he was really really sick. Very very sick. So nilivyoenda kumtembelea, unajua mimi nadeka, unajua. Mimi mbona napenda kudeka deka. So nilikuwa nimemlalia hivi kabisa kifuani hivi naongea naye nini nini. Nimevaa hivi kipenzi changu nimemlalia. Akaniambia Joseph jambo. Nikamwambia he's okay, still taking care of me. Akaniambia anaumwa mwanangu. Nikamwambia pole dad, namuita dad. So I was like pole. Akaniambia naomba umwambie asante kwa kunilelea mtoto wangu. Chozi lilinitoka. Lilinitoka kabisa cha. So shout out kwake. He's the best daddy in the world kiukweli. Kwa if someone thinks I'm stressed then na shida sina.
Diva, umekuwa kwenye ulimwengu wa kutoa elimu ya mahusiano kwa muda mrefu sana. Nataka kwa ufupi tu, unaposikia mtu anasema true love, kwako ina maana gani?
For better for worse. Kwa shida, kwa raha.
Shida umezitoa wewe sasa hivi.
Kwangu. Lakini unapouliza true love, kwa shida na raha. Lakini kwenye shida inabidi uulize shida ni nini? Shida ni kukosa hela ya chakula, shida ni kutokuwa na raha. Does shida involves money? To me, shida is living life wild and free. Hiyo ukiishi wild and free, you're having a good time. Ukiwa unaishi not wild and free, una stress, una nini. Hizo kwa mimi ndo naona hizo ni nini? Ni shida, na ndo sehemu ambayo someone needs to be there for you. Cause pesa, sawa, utapata pesa leo, kesho zimeisha. Lakini unaweza ukawa na pesa afu una stress, hauna shida. Sasa to me that wale ndo maana waliandika hiyo kwa shida na raha, kwa sababu vile vitabu vya dini vinatengenezwa hakukuwa na hela. Shida na raha maana yake mapito. Whenever you go through, we go through together. To me, that's the whole meaning of shida na raha. Kwa pesa, pesa is just a bonus, lakini mapenzi, when it comes to love, love plays both sides. Kwa raha na shida, sio kwamba eti hela. Una matatizo, you're not okay, mtu yuko pale kukucomfort.
Acha tuzungumzie kidogo kwenye entertainment industry sasa Diva. Of course upo kwenye masuala ya mahusiano na nini, lakini tunazungumzia bado kwenye entertainment huko huko. Umekuwa ukideal na mastaa mbalimbali, lakini pia umekuwa mdau mkubwa sana wa muziki Tanzania. Nataka Uniambie wewe direction ya muziki wa Tanzania unauonaje kwa sasa? Entertainment industry kwa ujumla.
Naona iko humu humu. Haiendi kama wanavyotuaminisha.
Tunaona watu wanaingia kwenye tuzo kubwa ulimwenguni.
Mfano,
Sawa. Let's say kama MTV, EMA.
nani kaingia MTV EMA?
Mwaka jana Harmonize ametuwakilisha.
MTV EMA.
Yes. Diamond ameshachukua mbili, kachukua.
Yaani ni lazima tu umtafute umuingize Diamond kwenye hili.
ALIKIBA kachukua. No, nimezungumzia tu watu ambao wamechukua hizo MTV, lakini pia juzi Grammy ametoa consideration ambapo pia tumeona wasanii mbalimbali wametajwa.
Sijafuatilia, lakini naona uko humu humu ndani kiukweli, kwa sababu unless unajua, ngoja tuongelee biashara. Sitaki unafiki. Nimesomea biashara, nitakuwa nakosea kama sitaiongelea. Wasanii wetu wanafanya vizuri sana kabisa kabisa, nawapa wanasema 10 out of 10 for that. Lakini tukisema we are going international, I'll be lying. You're not going international. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu wa international wanaangalia sehemu gani kuna internet users wengi. Kwenye pale kwenye nani kisearchiwa Tanzania. So let's ride with the business. Ungeniambia nyimbo za hawa watu wanafanyiwa zinapigwa kwenye hizo channel zao hizo za Marekani, sio MTV, EMA, sio nini, kwenye radio zao, na watu tunaona kabisa wanafanyiwa kweli interview, ningesema kweli. Lakini the only person nimewahi kumuona amefanyiwa interview with no judgment au kumuongelea vibaya or anything, because I don't really care kumuongelea vizuri au vibaya. Mtu pekee niliwahi kumuona alifanyiwa hizo interview alikuwa ni Diamond, na ndo kipindi hicho boom, like he was boom everywhere. Nikaja nikaona ALIKIBA, ile ilikuwa South Africa, something like that, na aliwahi kufanya wimbo na R. Kelly. It was just once. Mtu mwingine ni Harmonize, watatu tu hao. Lakini katika hao wote watatu sijaona, with what I see with wakina Wizkid and kina Davido, I don't see that kwa Watanzania wetu. Unless reality check, ningeona wamepanda on stage, big stage kabisa pale mbele ile pale MTV EMA. At the meantime, when Diamond came to the game, kulikuwa na kina AY, maana hii ni free interview, I talk about whatever, right? Kulikuwa na kina AY, and then AY was like more like old school, and then Diamond aka take over. To mnyonge mnyongeni, including me, I'm not fake. I'm just saying that's the way it is. Mnyonge mnyongeni, yake yake mpeni. Ali change game.
Ali au Ana?
Ali change game. Right now, I see is losing it. For what I see is losing it. I don't know why.
You don't know why.
Unless anakuwa labda kuna vitu anaamua kuacha. Lakini ule moto alioanzaga nao ule mwanangu international ya. Truthfully speaking, kwa ule moto. And then kukawa na competition between Diamond and ALIKIBA. Do you remember that? Ile pia was good for business. But right now wako watu watatu. Lakini hao watu wote watatu nikisema kabisa jamani, sijui mimi kuhusu MTV EMA, sijaona hizo Grammys. Bana, Grammys sijaona mimi. Wewe umeona kabisa kwenye Grammys?
Grammy wao wale yale majina wanatumia wenyewe. Kwa hiyo wanasema ni consideration, sio kwamba wamekuwa nominated, ila wanaweza wakatajwa katika vipengele vya Grammy, yani wameweka kwenye spotlight kwamba hawa watu wanaweza wakatajwa. So cabinet ya Grammy wenyewe kwa sasa hivi ndio ambao wanakaa na kuchagua wasanii ambao watakuwa katika categories.
Lakini Grammy yenyewe, is it official? So once Grammy make it official, tutafanya tena interview, nitakwambia now we are going international. We are talking about
Grammy wamefanya official kwa sababu ukipita kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram katika zile album za ambazo zinaweza kuingia katika tuzo katika vipengele vya Best World Album, ambapo kwa upande wa Tanzania Rayvanny ameingia pale kupitia EP yake ya Flowers, sawa. Juzi wameposti list, yes, page ya Grammy official wameposti Grammy official, walikuwa wanaweka wale watu ambao wako behind music career, yani mfano kwa upande wa production, sawa, yani team nzima ambayo ndo naingia hapo, ndo naingia Grammy Recording Academy hii hapa.
kwenye page ya Grammy official, hebu nionyeshe. Sijaona, maana sije nikaongelea kitu ambacho sina uhakika nao. Ingia Insta yako tuangalie.
Maana mimi sijaangalia Grammy, seriously speaking.
Sawa. Recording Academy postiwa lini ile?
Let me see.
Yaani nikutafutie sasa.
Ricky, tunaangalia mwenyewe.
Nataka nikutafutie uone.
For the records,
Wamezeka nyingi nyingi. Ziko nyingi.
ziko nyingi, More Family Time.
Yeah, hiyo ambayo au kwenye album.
This one, just as each recording and the creators behind them are unique, so is each team behind the records.
Hiyo nini?
ECO, this is Michael Jackson
Nini hiyo nini? Nini hapa hapa?
live at the Royal Albert Hall. Hapa ndo ameweka
Ah, hebu nikuja kuangalizia sasa. Nataka nikuangalizie kabisa hapo uone.
wabongo kabisa wameingia.
Yeah, yani
Jamani, I'm so proud of you guys. Kama kweli, man, I didn't see this.
wapi ile? Hii hapa. Flowers.
Flowers featured artist Messiah, sijui ndo nani, Mr.
Yaani hao ndio wamehusika kutengeneza hiyo.
Blue. Mr. Blue yupo.
Yeah, yani wasanii wote.
Is this Mr. Blue from Tanzania?
Yeah, yani hiyo wameweka watu wote ambao wameshiriki kuitengeneza albamu ya Flowers.
Producers Liza Classic, Bob Manek. Bob Manek alivyoandikwa jina lake Bob Manek. Songwriters Rayvanny, Mr. Blue, Karen huyu Karen mtoto wangu.
Yes, amehusika pia. Yaani hiyo wanaweka ku recognize wale wote ambao wameshiriki kupitia hizo kazi za wasanii. Let's say kama hiyo EP ya Rayvanny, ya EP ya Rayvanny. Kama hiyo.
Recording Academy hapa, Recording Academy.
Yes.
Hatari. I've never seen this. Okay, let's wait. Lakini I'm so proud of them. Kwa sababu mimi nilikuwa sijaona, so umeona hata I was in shock, eh?
Okay.
Nilikuwa sijaona. Kwa hiyo Tanzania mmoja tu tunaye Rayvanny, right?
Yeah. Yaani kwa hapo sio Rayvanny peke yake. Hiyo wameweka kwa upande wa maana una posti taratibu, sio unaposti siku moja. Hiyo ni kwa upande wa album ambapo Rayvanny kupitia EP yake ya Flowers ambayo inaweza kutaja katika kipengele cha Best World Album, sawa?
Kwa hiyo watu wanachotakiwa kufanya is just to vote.
Not voting, yani hapo wana recognize tu watu ambao wamehusika kutengeneza hiyo EP ya Rayvanny. Sawa? So Grammy wenyewe kwa sasa ndio wanachagua, wapo katika mchakato wa kufanya ile kufanya voting ya ndani, sawa, kujua kwamba huyu msanii tumpitishe kwenye hiki kipengele au la.
Au tumwache. I've never knew about this, but I'm so proud of him because it's a big thing.
Yeah.
And nampa hongera sana. Mimi I don't sitaki hii simu yako nzuri inaitweje?
Samsung.
Samsung, right? Sawa. Kama kweli it's like wewe umenionyesha, nimeona kabisa ni official Grammy, oh. Kama ni kweli umenionyesha hivyo, I'm proud of him. Na kupitia hii interview I hope wa Tanzania they give him much support. Yes, that's all I can say. Nilikuwa sijaona, amenionyesha, I was like, oh wow, nice. See.
Kuna kitu kimoja umekiongea hapo nimekuona cha muhimu sana kwamba hawa watu wa international wanaoandaa, wadau wakubwa wa entertainment industry wanaichukulia Tanzania kama ni sehemu mpya yenye madini, haswa kwa sababu ya internet users. So now wanataka jambo lao liende viral. Nikupe tu mfano wa Samatta kusainiwa tu Aston Villa, tumeona reaction yake kwenye page ya Aston Villa na nini na nini, jinsi ambavyo page yao ilivyochangamka ghafla, lakini baada ya kuondoka tu na sisi ikapoa. So umeelewa? Pengine inawezekana ikawa ni sababu ya msingi sana, labda Mtanzania kutajwa sehemu fulani afu mwisho wa siku ashindi labda, au kutokana na hii ni business, hii business strategy tunaita hivyo.
Wale wanafanya business strategy. Ukisoma PR, mimi nafanya PR semester iliyopita. Business strategy. Mtajaa, mtacomment huko, mtapigana kweli. Lakini labda pia Tanzania tumekuwa. Kwa hata kwenye ile video ya Beyonce album yake iliyopita alotengeneza, ambao video nyingi zimeonyeshwa Beyonce, nyingine alishoot kama ile ya Spirit, wanasema uishi kwa muda mrefu mfalme, Kiswahili kimetumika. Ameimba na baadhi ya locations zimetumika ni location za hapa Tanzania, wanasema ile mbugani. And I've seen a lot of international artists and movie actors wanakuja Tanzania, wanaenda kutalii wapi. So tumefika mbali, lakini being here for natural resources is one thing because they just love the nature, right? But with the internet use, I think wanatutumia. I think wanatutumia kabisa, yani kwamba
Bado sisi hatunufaiki.
tunanufaika, they go like that, watachaguliwa sijui kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, lakini did they get money? If it doesn't make money, then it doesn't make sense. Yeah, so when I think of it, with the internet ilivyokuwa fast Bongo, I think wanatutumia 'Cause at first walikuwa sana Nigeria kwa sababu walikuwa wengi, alafu wana switch to Tanzania. So wako kwenye market. So mawili, kupata exposure lakini pia kuhakikisha watu wana benefit.
Katika hilo ambalo umelizungumzia hapo mwanzoni kuhusiana na zamani competition ilikuwa watu wawili, sasa hivi kuna mtu watatu ameongezeka ambaye ni Harmonize. Sawa. Lakini kwenye hii competition kama kuna spidi mbili zinaonekana, watu wawili wanaonekana wana spidi sana, mwingine kama ni mwendo wake ule ule, yani kama mimi, yani nyinyi mnakimbia, mimi nitatembea, lakini nitafika safari yangu. Sawa. Kwenye hii competition unadhani katika listi yako hainufaishi baadhi ya watu, wengine hawanufaiki au wananufaika wote?
Naona watu wananufaika. Anayetembea mwendo wa taratibu ni nani? Ili nijue na anaichambua vipi industry.
Okay, kutokana na namna ambavyo tuseme tukilinganisha kwa muda ambao yuko nao kwenye game, let's say ALIKIBA, tunamzungumzia ALIKIBA ambaye ni mkubwa kimuziki Tanzania na Afrika kwa ujumla, sawa, na amefuata mafanikio makubwa pia. Lakini tukiangalia output ya kile ambacho labda kuzungumzia lebo yake ya Kings Music ambayo ina wasanii wake, si ndio? Tukimwangalia mtu kama Harmonize ametoka juzi tu, sasa hivi anaenda kukaribia mwaka toka aanze kujitegemea yeye kama yeye. Lakini tukiangalia tu namna ambavyo kasi yake jinsi ilivyo kwenye kuipush lebo yake, inaonekana ana kasi kubwa sana ukilinganisha na ALIKIBA. Let's say mtu kama Ibra ametoka juzi, ana collab tayari na Joeboy, ana collab sio na Skiibii, connections zipo za kutosha sasa hivi. Hata yeye mwenyewe kwenye page za mitandao ya kijamii anafanya vizuri pia Ibra. Konde Music Worldwide page yao tu ya Instagram inafanya vizuri, yani tayari ishakuwa na fan base fulani hivi ambayo Harmonize anaonekana kuipigania sana.
Namkubali yule Harmonize yule. Namkubali sana. Watu hawawezi wakaiona hii, lakini namuona role model yule jamaa kabisa. Yani you can see he's working really hard. Ana uthubutu yule Harmonize. With where he came from to where he is right now and where he's going. Yule mtu wa kukaa naye mbali kabisa. Yule game changer. New generation. Generation mpya.
Pengine inaweza kuwa ni sababu speed yake Harmonize inaweza kuwa ni sababu ya kumshindanisha na his former boss.
A former boss will always be a former boss. Nimekwambia leo nitaongea tu like staki zile zangu zile. Leo naongea kiutu uzima kisomi hapa. Twende sawa. His former boss will always be the former boss. Amemdiscover, amemtoa alipomtoa to where he is right now. So kumshindanisha inakuwa sio sahihi. Yani kwa sababu mimi hapa I'm always so proud of my boss Joseph Kusaga, my boss Ruge. Watu ambao they made you, Gardner G. Abash made me from zero to hero. Ukianza kunifananisha nao sasa hivi kweli jamani, kwa sababu nina followers wengi. Hivi is that even fair? Kwanza unakuwa una discipline. So wanaomshindanisha wanakosea. But I think the generation right now ambao tuko nayo ni generation ya Harmonize. So ataendelea kufanya wonders yule. This is his generation. This is his time. Wengine wala watabaki ma legend. Na ukiitwa legend usimind. Tena you should be very proud, mimi nafikiri. Au unaonaje? You should be very proud. A legend, people respect legends. Mi mtu akinifanisha na mtangazaji wa juzi juzi, sijui miaka kuanzia miaka 2015, naona hana adabu. Ushaelewa eh? Wenzetu nje wanaheshimu legends. You treat legends with respect because at one way or other walikuwa ni role model wako, wamekufungua macho ya kwako, wamekutoa ulipo mpaka sasa hivi. Kwa mambo compare sio sawa. Ila ikija kwenye swala la muziki ya Changamsha Genge tunakompea. Mwenyewe hapo sasa hivi ukiniuliza muziki wangu bora Tanzania nani, mimi nitaendelea kumtaja Harmonize. Because I can see the way he's pushing it. Yeah, man, he's really.
Okay, sasa Diva, tuzungumze, umesema leo tunazungumza kiutu uzima, kibiashara zaidi, sawa? Kibiashara zaidi. Unavyoona wewe Kings Music kuna Tommy Flavour, kuna K-Tuga, sawa? Unadhani kwa system jinsi ilivyo sasa hivi ya uendeshaji wa lebo ya Kings Music inawaswiti wale vijana kwenye ukuaji wao wa muziki?
No.
Do you think hiyo ni sababu labda ilimfanya Killy na Cheed kuondoka Kings Music?
Yes.
Are you the one ambaye alishiriki kumtoa Cheed na Killy?
Oh, so to start with, they wanted to be there. Inaitwa career progress. No hate. Career nini?
Progress.
Mtu ana change one place to another, anachukiwa. Huwa sielewi kwa nini. It is business. You should wish that person all the best. At first, Ali alikuwa mad, lakini baadaye I think kawa mtu mzima. That's the Ali we want. Shaelewa eh? Lakini pia with Killy and Cheed, wale wana focus zao zaidi. Mimi ukisema nilishiriki, I say yes. Lakini sijaenda kumwambia wewe njoo huku, wewe twende huku. They wanted to be there.
Na inasema
I tried my best. I made them there. So mi kama agent yani.
hapo ndo inakuja vile vile kwamba Cheed na Killy wapo under Konde Music Worldwide kama kimvuli tu. Ila Diva ulikuwa na una programu yako fulani hivi na wasanii, unasaidia kwa wasanii, unafanya project na wasanii. Diva yuko nyuma ya Cheed na Killy, ila ametumia mwamvuli wa Konde Music Worldwide ili wakina Cheed wakae pale wapate experience, lakini pia labda na connection zingine. Yani officially kwamba wewe na Harmonize kuna makubaliano kwamba wawe chini ya,
Hasa mimi niko na connection kitambo. Mimi nifanya interview na watoto wakubwa dundao mpaka duniani wengine wakina BOB, wakina nani. So unaniambia mambo connection sijui kina nani hawa kina Techno mimi. I've been all there. Nothing surprises me.
tunazungumzia experience pia, wakimwona Harmonize
Experience ni kwamba Harmonize is a game changer. Kijana yoyote anayemwangalia Harmonize sasa hivi kwenye muziki anataka kuwa kama nani? Harmonize. Kwa wale wenye kama ule Killy anamkubali Harmonize balaa. Alikuwa ananiambia nikimtajia Konde Boy, Mungu wangu nachanganyikiwa. Nikamwambia niwe kama mimi mwenyewe ukinitajia Konde Boy nachanganyikiwa cause he's a role model, he's pushing it. But with the generation that we have right now, wako sehemu sahihi. Mi sina any contract with them. Contract yangu ilikuwa ime based on whatever it was based on. Ambayo sio contract. Mimi nilisign pale, kuna kipengele nilisign. Lakini wale ni wasanii wa Konde Gang. I think people should respect them for that. And I think people inabidi wa understand kwenye maisha kuna career progress. Mfano mimi hapa nikimtaka mtu hapa nikisema nimchukue yule Karen yule, nimpige maneno yule masaa mawili matatu, namhamisha sehemu yule. Anaenda kabisa, ni fresh anaenda. Labda naona nataka nimchukue msanii gani? Msanii na uwezo pia wa kumkuza msanii by using my social media tu hizi mimi. Mimi nakutoboa na unatoboa. Sema uongo.
kweli.
So watu wakipata mitandao itumie vizuri, hasa ukiwa na influence kubwa ya watu wengi. Kwa sababu mimi ndo mtangazaji wa kike Tanzania mwenye followers wengi kwenye mtandao. Radio based. Huo ndo ukweli kote, Twitter, sijui Instagram, sijui wapi. Kwa mimi natumia kufanya kazi zangu za kusupport. And I'm not getting paid for that. But I'm like, wow, Ibra anafanya vizuri right now. And video kali na post. Diva updates na angalia na post. Lakini generation ya sasa hivi ni, I think, ni generation ya Harmonize.
Ukiwa kama mdau wa muziki, wa burudani kwa ujumla, ukaambiwa mu advice Ali kuhusiana na lebo yake ya Kings Music ili iweze kupiga hatua zaidi na vijana wakiwa pale wasitamani kutoka kwa muda huo.
Afanye kama Beyonce, akina Jay-Z na watu wengine walioendelea wanavyofanya. You hire people with the same ages watu wako wanaofanya muziki. And then wanaendana na age ya wanaofanya ule muziki. So fashion, unauliza what's really trending right now. Kwa hiyo inabidi waende hivyo. Kina Noel wale nafikiri ndio age yao kina wale. Kwa hiyo unahakikisha labda Noel labda una fulani anafanya hivi. Wasanii wale wanaandikiwa nyimbo na watu ambao ni generation ya umri wao ili kuendana na generation inayosikiliza muziki huo. Ushaelewa eh? Kwa hiyo inakuwa Tommy Flavour hawezi kuimba muziki wa umri uliompitiliza umri wake. Ataimba umri wake na ambao ndo jamii sasa unafanyaje? Unahitaji. So he should hire people ambao ni generation ya wale watoto. Alafu yeye akabakia kwa Ali the King Kiba that people love the most. Maana People really love ALIKIBA. I personally like him. Like as an artist, ushaelewa msanii, mimi nasikiza nyimbo zake na mimi nasikiza nyimbo nyingi. So I'm a fan of him, massive fan kabisa wa ALIKIBA. And watu wa Ali wabaki wa Ali, wakina Tommy wawe na watu wao wa generation yao. Kwa hiyo abakie kwa ALIKIBA, afu hawa chini hawa wawe na watu ambao wata coaching style yao, kucoach music yao, writings, yani ziendane na jamii ambayo ndo generation yao. I hope mmenielewa. Hapo nimekujibu kisomi. Generation ya Tommy Flavour na K-Tuga should be generation ya umri wao. Wasiimbe muziki uliowazidi nini? Umri, kwa sababu wale wanaowasikiliza ambao ndo tunawatarget wataona, ah, mbona wanaimba kama mtu mzima afu dogo. Ushaelewa? Iko hivyo. Kama Marioo anaimba nyimbo za mapenzi, ukimuona mwenyewe anaonekana anaumizwa na mapenzi. Kwa hiyo umeona generation inaendana naye sawa. Ah, maskini dogo anaumizwa na mapenzi. Sasa Baba Levo awe kama Marioo kweli? Tutaona uongo, you see? Yeah. So it goes with the generation. Na kama wewe ni mkubwa na unawasimamia watu, umri wako umeenda, tafuta watu ambao wataendana na umri wao kuendesha, wakati wewe unabakia kuwa boss. I hope mmenielewa. Yes.
Hivi hii mitazamo ya kwamba watu wanamsupport Harmonize ni wale ambao wanamchukia Diamond, unadhani ni sahihi kwa watu kuwa na mitazamo kama hii?
I don't like to talk about Diamond much. Hii kwa sababu tumesema tutaongea leo. No, I think Harmonize has his own people. Ndio maana sio mtu wa matimu. Huwezi kukuta Harmonize kiuno, Harmonize sijui whatever. Ame build his own empire and he keeps on doing it. I think he has his own people.
Okay, turudi sasa kwenye masuala yetu ya mahusiano. Hivi unadhani ni sababu gani haswa ambayo inapelekea mahusiano ya celebrities yashindwe kudumu kabisa? Yaani yakidumu basi ni kwa muda fulani tu, alafu kila mtu kaingia chaka.
Wale watu kuwaelewa celebrities. Anamkuta celeb yuko kwenye maisha yake anataka kumbadilisha. Ushaelewa eh? Umenikuta, leave me the way I am. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Na ndio maana hata ukisoma, kuna kipindi kwa nafuatilia sana Billboard, BBC, whatever with the entertainment. Kwenye entertainment, it's either you date mtu ambaye yuko kwenye the same entertainment, wote mnanyang'anyana mashabiki, wote mko on the same fame, inakuwa kubwa zaidi. Do you understand? Kuliko kumdate mtu wa kawaida. Atakupanda kichwani, matokeo yake tunayaona Shilole anapandwa kichwani na nani? Na Uchebe. Because alimpa power. Alimtoa kutoka, mimi naongea ukweli. Kamtoa huko, mimi nilikuwa simjui Uchebe. Wewe ulikuwa unamjua?
Hamna.
She made him famous. She gave him the power. Akamuoa, akahisi anamown, akahisi anammiliki Shilole. And then the woman wakes up like, no, this is not right. Akamuacha. Kinachotokea nini? Disrespect. Anamdisrespect on public. Kwa I think kama ingekuwa inawezekana, it's either kama una mahusiano na mtu wa kawaida ibaki privacy, mkubaliane cause mtakuja kuharibiana biashara mbele, au watu waendelee kudate famous kwa famous cause wanaelewana. Wanaelewa situation. Unaweza kumwambia niko studio akaelewa. Mtu wa kawaida akamwambia saa hii saa 9 usiku niko studio. Mimi nafanyaga podcast in the middle of the night. Akamwambia yani uko studio, yani mtu hakuelewi uko studio usiku. Na studio session nyingi ziko usiku. Kwa kutokuaminiana, unaona labda unaweza tu ukamwambia kitu like I'm tired, naomba nilale, baadaye anakuona unamvimbia. Kwa hiyo people should date with watu ambao either wanawaelewa, wawe na urafiki muda mrefu waelewani, wawaheshimu pia, or naomba niongeze to date wenyewe kwa wenyewe tu tumalizane, yani tutaenda sawa.
Malizani. Okay. Hivi hili swala la wasichana wa kike, wasichana wa kike tuseme wasanii wa kike Tanzania wanaonekana kama vile wanaridhika na mafanikio madogo ambao wanayapata. Yaani ile speed yao tofauti na wanaume wanavyopambana zaidi.
Yaani wewe kweli umetaka interview leo. Nani mfano karidhika ili tuanze kumchambua mmoja baada ya mwingine?
Tusimtarget mtu, sio vizuri ku put finger kwa watu. Tunazungumzia top female artist kwa Tanzania. Ukiachilia mbali hawa ambao wanakuja sasa hivi, wale ambao wapo kwenye game kwa miaka 4 lese 5 kwenda nyuma.
Ukisema tusimtaje mtu sasa mimi nitakuwa siko free sasa. Cause mimi tunaenda with vivid examples.
Okay. Mfano kama Nandy, let's say kama Nandy. Nandy yupo kwenye entertainment industry na muda mrefu sasa hivi na more than 4 years or 5 years wanaenda.
It's more than that kwa sababu nasikia alianza toka enzi za kina Inspector Haroun.
Yes. Nazungumzia kuwa kwenye mainstream sasa, ile official, yani kwamba Nandy kila mtu anamjua.
Sema kuwa kwenye mainstream, kwenye muziki kaanza muda mrefu, amehustle na she's the first, naomba niseme kweli, Nandy ndo mwanamuziki wa kike Tanzania sasa hivi namba 1.
Okay. Na Nandy ni namba moja, yupo kwenye game kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ukipita kwenye mitandao, ukipita wapi, everywhere watu wanamcompare Nandy na Zuchu. Hiyo real, watu wanazungumza hivyo kwamba Nandy na Zuchu, Zuchu amekuja kumcompete Nandy. Ukiwalisia, ukiangalia ukubwa wa Nandy, naamini kwa miaka ambayo yupo kwenye game haikupaswa hata kuzungumzia kwamba Nandy na Zuchu, sio umeelewa? Lakini why sasa hivi watu wanaona kama vile wako the same level?
Wewe ngoja kwanza, naomba hiyo mic unisogezee. I knew Zuchu way back. Alikuwa anasoma India, right?
Yes.
Yeah, alikuwa mnene mnene hivi.
Yeah.
Yes.
Alishiriki pia na Nandy kwenye, ilikuwa ni Airtel, ilikuwa Nigeria inafanyika mashindano.
Trace sijui nini muziki. Yani alikuwa na ndoto ya kuwa alipo sasa hivi muda mrefu. Mimi alikuwa ananiambia, "Diva, please support me." Nishakutana naye, mama yake aliniintroduce. Kwa hiyo inawezekana labda Nandy alitoka mapema, Zuchu akachelewa. Lakini with whatever is going on right now, it's okay kwa compare cause ndo wasanii wa kike wanaofanya vizuri Tanzania. Ukweli uongo?
Kweli?
Yeah, let people compare them.
Okay.
Kwa sababu ukisema wote huyu kaanza kashaini, huyu labda ukachelewa. Lakini hata ukiona ukiangalia kwa machoni unaonekana hata umri wao wale kama unafanana. Ushaelewa? Yeah, Zuchu anafanya vizuri. Nandy she's just number one right now. So kikawaida watu lazima wafanyeje? Wacompare. Lakini kucompare a legend, yani mfano ungeniuliza unamzungumzia vipi Nandy na Lady Jaydee, ningekuona una adabu. Lady Jaydee, she is a legend. You respect her. Lakini wale wanaonekana wako sawa, ni sawa kuwa compare.
Okay. Na kuna unasomea biashara bila, naweza nikasema hivyo.
Nilisomea biashara, nilifanya marketing, baadaye nikafanya international business na IT. Right now nafanya journalism.
Okay.
After journalism nafanya law.
Okay. Unasoma sana. Watu wanatafsiri sasa hivi, unajua naweza nikasema hivyo wala tusipepese macho. WCB ni watu ambao wanajua namna ku put music, yani wanaijua music business. Umeelewa? Namna ku convert msanii kuwa pesa. Kwa sababu hata mafanikio tukizungumzia wasanii successful artist waliofanikiwa sana tutawataja kutoka WCB na wengine, si ndio?
Yani mwanzo umeanza umeongea Diamond. Nikakaa ngoja, okay, let me go with the flow.
No, no.
Sasa hivi unaona una base sana huko.
No, nataka
Do you want the interviews or the views?
okay, nataka tuzungumzie kitu kimoja.
Ili nijue what to do.
Yaani kuhusu scenario ya Zuchu na Nandy. Yaani WCB wao wanajaribu kuapply every business strategies kuhakikisha kwamba Zuchu anaenda. Lakini mashabiki wanatafsiri kama WCB wanatumia nguvu kumshusha Nandy. Hata juzi Nandy amejibu pia hilo swala. Nataka wewe mtu ambaye umesomea biashara, promotion inaruhusiwa kwenye biashara, unaweza ukawaelewesha mashabiki wa muziki labda pengine wafahamu kuhusiana na swala zima la promotion ya msanii na namna ambavyo msanii anapaswa kuwa branded
Mashabiki hawatumii promotion, wana brand. Na while doing with brand, kwenye PR system wanachofanya wao au uliowataja, wanafanya the right thing. Wanafanya kazi yao, wanambrand msanii wao, wanamkuza msanii wao, wanatumia pesa, wanatumia nguvu, adverts, sijui whatever kwa YouTube to make sure msanii wao anaenda. Ushaelewa? Kwa hiyo ni biashara.
na applicable.
Wale wako kwenye biashara na ni applicable tena, ndio kinachotakiwa kuwa kufanyika kwenye biashara. Kwenye biashara ukiona huyu dhahabu, nenda na hivyo kidhahabu dhahabu. Ukianza kumuona huyu dhahabu ukaanza kumchukulia huyu sio dhahabu, wengine wanamchukua, wanaona huyu vipi wamchukulia poa huyu dhahabu, ushaelewa? Kwa hiyo wanachofanya is just wanafanya hizo the whole PR system ina apply pale. Kwa hiyo kwenye biashara, kwenye kumtangaza wanafanya sawa, kwenye kumpromote kwenye biashara, kwa mimi nilosoma biashara, 100% wanafanya sawa. Ndio maana watu mashabiki wanawacompare wale pia wako kwenye biashara. Whatever is happening here is business. So kuna mawili, you take it personal or you keep pushing yourself.
Lakini mimi Zuchu mimi nakapenda katoto ka watu, kana heshima kale. Yeah, I love her. And I love the Nandy as well. But if you ask me kwa nini wanatumia nguvu sana, wanafanya kazi yao ya kupromote wasanii wao eh.
Unajua Watanzania kuna baadhi ya vitu unakuta hawaelewi, na labda pengine sio ni vipya kwenye macho yao, labda ujue unasemaga kwenye competition mnavyokuwa mna compete.
Ndio maana tunaambiwa tusome jamani. Ndio maana kweli tunaambiwa education is the key. Inaondoa ujinga elimu. Ukishaelewa basi. Ni mfano mtu anakwambia wewe, mimi nina stress. Wewe umenikuta hapa mimi nina stress.
No.
Mimi kila siku naenda swimming, nakula pizza, nini ni fresh. Yani I live my life fully. Sina tatizo lolote. Na nikiwa nalo dogo I told you where am I gonna get msaada haraka, nyumbani au ama call my boss, maisha yanaendelea. Lakini kwa mtu mwingine yani Watanzania, I say they need a life coach. Inabidi wajue maisha. Wanachukulia vitu poa sana au watu poa. Na nafikiri kosa tumelitengeneza watu maarufu wenyewe. Ile kujibizana nao kwenye mtandao, we give these people power. Ndio maana mimi napenda mashabiki ambao hawako negative. Ushaelewa eh? Yaani ukiamua kuwa hater, kuwa hater kweli, yani tandika kweli. Lakini it doesn't mean as a celebrity ujibu. Ukijibu you give that person power. Na siku hizi wanafanya makusudi, wanaandika ujinga ili hizi page za umbea wa screenshot wakaposti huko kwenye mambo yao. Do you understand? Lakini wana assumptions huwa sizielewi zinatoka wapi. Kila mtu ana jambo lake kichwani. Mimi ndio maana mwezi huu nikasema yani napiga ban kila mtu ambaye sitakuongea naye. Ukituma message nasoma sijibu. Unaona kabisa blue tick.
Sema kwa kuwapa watu likizo au jambo. Mimi niliblokiwa hata sijui sababu ni nini.
Ricky, kweli ulinikosea sehemu. Kuna sehemu ndio ulinikosea. Kama sio mimi.
Mimi sijawahi, yani nilishangaa tu nakuta Insta nimeblokiwa. Imekuwaje? Jamani.
Uliandika nini kinanihusu?
No, hamna. Nothing, sijawahi kuandika chochote.
I'm not the only person unajua na run my page. Eh? I have people sometimes. Lakini sijui mmoja wapo
Nikaja WhatsApp nikakuuliza, Diva, shida nini? Mbona nimechezea blog? Na ukuti.
nilikupigia block WhatsApp.
Huwezi amini rafiki yangu.
Ni kipindi kipi? Maana kuna kipindi page yangu ilikuwa hacked.
Ni muda kidogo umepita.
Yes, page yangu ilikuwa hacked. Na ule mtu alikuwa na block block watu, alichange name. Nakumbuka ilikuwa Diva the Boss, afu kaja Diva the Boss. Ili kuipata ile page ibidi change username. Nilihangaika mpaka nikaipata.
Pole sana.
Kwa hiyo inawezekana mtu kwamba kama WhatsApp mimi nilikupigia block. Sijui, maana nina WhatsApp kama 4.
Sema niliambiwa, mimi ninachokifahamu kuhusiana na Diva kwa experience yangu ndogo, kama ulivyosema mtu wa moods. Kwa hiyo najua tu atanifungulia tu.
Nina moods bala. Kipindi hicho inawezekana my page was hacked, but if you do something to me, mimi nakupiga block. Sitaki hata story na wewe. Lakini baadaye amko tukiongea hivi fresh tunaongea. Na nakumbuka niliwahi kuambia sitaki kuongea na wewe Rick, umeniudhi. Alafu baadaye sasa sijui niliambiwa kitu or whatever, but I was like, Rick yuko wapi? Siweki vitu kwenye moyo. Mimi siwezi kabisa. I don't hold grudges. Na mimi ni mtu wa ukitaka vita poa.
Mimi nashukuru kwa muda wako, tumezungumza sana. Anything cha kushare na watu, umetuambia kwamba you'll be back kwenye radio, japokuwa haujatupa exclusive ni radio gani, maybe utatutangazia. Anything new kutoka kwa Diva the Boss. It's your time.
I'll be back on radio. Sitakuongea mengi, lakini waendelee kusikiliza podcast zangu and zina hela in short. Mzee kuna hela. And leo nimeona Boomplay pa, I was like, kitu kimeingia. Kwa sijafanya kazi bure mwezi huu with digital world ile usiku kurekodi. Nimetengeneza hela. So I want people to just click link yangu kwenye bio pale wasikilize zile podcast it says nzuri. Mwenyewe nasikilizaga, I'm like, damn man, I have a beautiful voice. I killed it. You know, watu wananiambia, damn your voice, Diva, you're the real deal. I'm like, yeah, I'm a pretty big deal and I know that. Because sasa niko nyumbani tu ona, I'm trending. Mimi nataka kutrend tu. Ile nyimbo kaimba nani? Sasa mimi nataka kutrend tu.
Nataka ku trend.
Mimi niko nyumbani una trend. Lakini ni kwa sababu I think people love me. Sio I think, I say they love me. Nawapenda pia. Ndio maana safari hii nikasema, sitaki team safari. Sijui team nani, sijui team nani kwenye muziki. Ndio maana kwamba leo tuongee interview ya nini? Ya wote bila kubase at any side. Na mwenye sifa yake nimempa, sio na sifa nimempa. Yaani nimekuwa I've been trying to do the fair and balance as a professional, yeah.
Thanks for your time, Diva. Of course, niwakumbushe tu kwamba hii ni Rick Media, iko powered sponsor na Lifeline Technologies, bila kusahau Tecno Mobile Tanzania. Behind the camera anaitwa Director Mo.